Time to get to bed. You've got school tomorrow.
But I can't sleep here because Uncle Shakib's not here.
Bana, kuna hii hapa video ya Tiffah ambayo inaongelewa sana kupitia Instagram, na unajua Tiffah wa sasa hivi wa 2024 ni tofauti kabisa na Tiffah wa zamani wa 2019 pale 20 18 pale alikuwa bado ni mdogo na alikuwa hapendelei kuongea sana, lakini kwa sasa hivi ukikutana na video mbalimbali za Tiffah utaona namna gani ambavyo amekuwa mdada mkubwa kabisa. Kuna picha mbalimbali hata akimuonekana tu kabla hajaongea utatambua kwamba sasa hivi Tiffah kweli amekuwa sana. Sasa bwana, kuna hii hapa video ambayo imepostiwa jana na Zari kupitia Instagram na Snapchat, na kuna neno ambalo Tiffah ameongea kupitia hii hapa video. Watu wengi wanasema hapa Zari itabidi aweze kuwa makini sana na ukuaji wa mtoto huyo, kwa sababu anakuwa na ana uelewa mkubwa sana na maneno yake ni mazito sana, hivyo Zari itabidi aweze kuwa makini sana na maneno haya ya Tiffah, na pengine Zari anaweza aje kusumbuliwa sana na Tiffah kwa sababu ya msimamo wake Tiffah. Bwana, Zari sasa hivi yuko katika mahusiano na Shakibu, na mwezi wa pili pale Shakibu pamoja na Zari waliachana kama wiki mbili wiki tatu, baadaye wakarudiana vizuri kabisa. Na unajua sasa hivi Shakibu ameruhusiwa kulala pale nyumbani kwa Zari the Boss Lady. Zamani ilikuwa ni kosa la jinai kabisa, ni kosa ambalo Zari alisema kwamba sasa hivi siwezi kukuruhusu kulala hapa nyumbani, kwa sababu pale nyumbani kwa Zari kulikuwa kuna watoto wakubwa kabisa, akina Rafael na vitu kama hivyo, akina Pinto. Sasa kuanzia mwaka jana mwezi wa 12 hivi watoto wa Zari wakaridhia kabisa kwamba Shakibu aanze kulala pale nyumbani, na Shakibu kwa amani kabisa akaanza kulala pale nyumbani kwa Zari. Anaamka pale, analala, anapika, anaenjoy na kuwa na good time kabisa. Na taratibu kabisa watoto wa Zari wakaanza kumzoea Shakibu kama anko wao na vitu kama hivyo. Kuna video mbalimbali ambazo tumeziona Tiffah pamoja na Shakibu wakiwa wanacheza kwa furaha kabisa, lakini pia Nilan anacheza vizuri kabisa na Shakibu. Sasa kuna hii hapa video ambayo inamuonesha Zari akiwa anajibishana na Tiffah hapa, na Tiffah alikuwa amelala sehemu ambayo Shakibu huwa analala pale, na hiki ni chumba cha Zari na hiki ni kitanda cha Zari. Sasa Zari anamwambia Tiffah, naomba uondoke uweze ukaendelea, uweze kwenda chumbani kwako ukalala. Na Tiffah anamjibu mama yake, anamwambia hapana mama, siwezi kulala kwa sababu leo Shakibu haji, basi naomba nilale hapa ambapo Shakibu analala. Hilo ndio jambo ambalo Tiffah anaongea. Sasa imagine kwamba mtoto mdogo anajua kabisa hii ndio sehemu ambayo Shakibu analala na hii ni sehemu ya Shakibu, na anasema kwamba leo sitoki kwa sababu Shakibu haji, na anajua kabisa kwamba kuna ratiba ya siku ambayo Shakibu anaenda pale na siku ambayo Shakibu haendi pale. Sasa huyu ni mtoto wa miaka 8 tu, miaka 9. Imagine Tiffah akiwa na miaka 20, 25. Kuna siku anaweza akawa na msimamo akasema kwamba mama, leo sitaki Shakibu aweze kuingia humu ndani, kwa sababu ya namna ambavyo Tiffah upeo wake ulivyo. Ni mtoto mdogo, lakini namna ambavyo anaongea na maneno yake utajua kabisa kwamba mtoto huyu ana upeo mkubwa sana, anajifikiria sana. Basi tukutane hapo chini na utaandika komenti yako namna ambavyo unachukulia jambo hili la mazoea ya Tiffah pamoja na Zari the Boss Lady. Unachukuliaje jambo hili? Nikushukuru sana na nikutakie siku njema rafiki yangu.
Time to get to bed. You've got school tomorrow.
Asante sana, usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele.
But I can't sleep here because Uncle Shakib's not here.
Uwe na siku njema.
Friend, in your bed.
But still, it's a bed.
Before I'm dragging you out.
No.
I am dragging you out.
No, you're not dragging me out.
I am dragging you out. Let's go.
Nope.
I'm going to pray.
Nope. Nope.
I'm praying. And then I'm coming to drag you out. Time to get to bed. You've got school tomorrow.
But I can't sleep here because Uncle Shakib's not here.
Friend, in your bed.
But still, it's a bed.
Before I'm dragging you out.
No.
I am dragging you out.
No, you're not dragging me out.
I am dragging you out. Let's go.
Nope.
I'm going to pray.
Nope. Nope.
I'm praying. And then I'm coming to drag you out. Time to get to bed. You've got school tomorrow.
But I can't sleep here because Uncle Shakib's not here.
Friend, in your bed.
But still, it's a bed.
I'm dragging you out.
No.
I am dragging you out.
No.
I'm dragging you out.
You're not dragging me out.
Let's go.
Nope.
I'm going to pray.
Nope.
I'm praying. And then I'm coming to drag you out. Time to get to bed. You've got school tomorrow.
But I can't sleep here because Uncle Shakib's not here.
Friend, in your bed.
But still, it's a bed.
I'm dragging you out.
No.
I am dragging you out.
No.
I'm dragging you out.
You're not dragging me out.
Let's go.
Nope.
I'm going to pray.
Nope.
I'm praying. And then I'm coming to drag you out. Time to get to bed. You've got school tomorrow.
But I can't sleep here because Uncle Shakib's not here.
Friend, in your bed.
But still, it's a bed.
I'm dragging you out.
No.
I am dragging you out.
No.
I'm dragging you out.
You're not dragging me out.
Let's go.
Nope.
I'm going to pray.
Nope.
I'm praying. And then I'm coming to drag you out. Time to get to bed. You've got school tomorrow.
But I can't sleep here because Uncle Shakib's not here.
Friend, in your bed.
But still, it's a bed.
I'm dragging you out.
No.
I am dragging you out.
No.
I'm dragging you out.
You're not dragging me out.
Let's go.
Nope.
I'm going to pray.
Nope.
I'm praying. And then I'm coming to drag you out. Time to get to bed. You've got school tomorrow.
But I can't sleep here because Uncle Shakib's not here.
Friend, in your bed.
But still, it's a bed.
I'm dragging you out.
No.
I am dragging you out.
No.
I'm dragging you out.
You're not dragging me out.
Let's go.
Nope.
I'm going to pray.
Nope.
I'm praying. And then I'm coming to drag you out.